Na mheshimiwa makamu wangu alikuwa mwanasheria mkuu wa chama wakati tunaunda hii katiba. Kazi kubwa ameifanya yeye hapa, na katika muda wake amekaa kwenye kamati kuu ya chama miaka 20, amekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5, hajawahi kuleta pendekezo hata moja kwamba nafikiri jamani wenzangu, kwa nini tusibadilishe katiba yetu tuweke time limit ya uongozi, wanachama wajadili, wakikubali waipitishe. Hii katiba tumebadilisha mara nyingi, sio kwamba ni cast in stone, lakini huleti mawazo kwenye vikao, fursa kwenye kamati ipo. Ukiangalia hili ni toleo la 2019, Chadema imeanza 1992. Kwa hiyo anajua, na yeye ni mwanasheria, sio mtoto mdogo ambaye ana akili, anajua vizuri sana. Lakini mtu ukiamua kuchafua hali ya hewa, unaichafua tu bila kujali kwamba athari yake ni nini. Unatoa excuses ambazo hazina ground. Sasa hiyo ni moja nimekuambia kuhusu ukomo wa madaraka. Yuko kwenye kamati kuu, mwanasheria wa chama. Ilipotungwa katiba hii alikuwa mwanasheria mkuu wa chama. Leo inakuwa ni lawama kwa mwenyekiti amekataa kuwa na term limit. Wakati yeye anatamani mwenyekiti aondoke, kuna maelfu wanaambia mwenyekiti don't. Sasa hiyo ndo democracy. Sasa kama wengine wanasema basi, tunasema okay, kama wanataka mwenyekiti agombee, mwenyekiti agombee. Sijakataa asigombee. Yeye amekuja kugombea, hajanyimwa kugombea. Hata mwingine yote anayetaka kugombea anaruhusu kugombea. Mwisho wa kuonyesha interest ya kugombea na kuchukua form ni tarehe 5 kesho kutwa. Anybody in this country who wants to vie for that position achukue. Sasa hiyo kelele ya mwenyekiti yeye hataki kuachia inatoka wapi? Inatoka wapi? Wakati unaweza ukabadilisha katiba wakati wote, lakini katiba ikibadilishwa, hii katiba imeeleza, katiba Chadema iko very thorough. Kwa sababu Salum, kama unajua kwamba we are not in government. Kwa hiyo tunajitegemea sana kwa kutegemea kitabu hiki. Serikali au vyama ambavyo viko kwenye dola kama Chama cha Mapinduzi kitategemea polisi, vitategemea usalama wa taifa, vitategemea mambo chungu nzima. Sisi kwetu huku nafanya kazi na watu maelfu na maelfu ambao ni volunteers, wanajitolea muda wao, nguvu zao, akili zao, resources zao kukiendesha chama. Huwezi kukiendesha kama taasisi ambayo eti ni entirely inaendeshwa kwa taxpayers money. The little ruzuku that our party gets haitoshelezi hata cost ya asilimia 10 ya uendeshaji wa chama hiki. Viongozi wetu ngazi zote kuanzia taifa wengi mpaka ngazi ya chini huko wanajitolea.
Mlijadili lolote kuhusiana na kuwania nafasi ya mwenyekiti, wewe na makamu wako?
Tumelijadili.
Mkakubaliana kwamba kila mtu kati yenu wawili wote mgombee?
Kama kila mmoja aliona kwamba anastahili ama angependa kugombea, hatunyimani nafasi, ila kushtuana kwamba ndugu yangu hili naliona limekaa sawa, mwenzangu akamwambia nimeliona sawa ama sijaliona sawa, huo ni mtazamo. Lakini kwamba hatukuona athari, tuliona athari. Hiyo manikiri, athari tuliziona kwa sababu
Na mlimwambia?
Tuliambiana. Na maamuzi yake ya kugombea nafasi ya taifa ilikuwa ghafla. Alishatangaza kabla na ulizungumza naye kwamba anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Ghafla anataka kugombea mwenyekiti na anatoka na shutuma nzito nzito. Sasa hakuna mtu anamwogopa mtu yote katika nchi, ila ni kwa sababu nikueleze jambo moja katika siasa zetu za vyama vingi hizi. Uongozi wa kisiasa, kitu kikubwa kuliko vyote ni humility, kuwa na unyenyekevu. Kuwa na unyenyekevu kwa kutambua nafasi ya kila mmoja na usijione wakati wote wewe superhero. Sasa kuna watu katika siasa wanashindwa kuvumilia na kuishi na umashuhuri. Kwa hiyo umashuhuri ukimpanda mtu anaweza kufikiri kwamba yeye ndio mtu, ndio bila yeye hakuna taasisi. It's not true. Unaweza kujikuta unajipa personal glorification kwamba you are so important, unasahau hata kwamba wewe ni deputy wa mtu, sio mwenyekiti wa chama. Na katika chama chetu hakuna mwenyekiti mwenza. Hakuna mwenyekiti mwenza. Kuna mwenyekiti na kuna makamu mwenyekiti.
Mifarakano kama hii inapotokea katika kipindi muhimu kama hiki tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025, inatoa picha gani kwa watu ambao wanatakiwa kuwapigia kura?
Ni bahati mbaya ambayo wakati mwingine ni lazima itokee. Iko hivi, kwa sababu ya interest tofauti tofauti na style na approach mbalimbali ya viongozi katika kukabiliana na changamoto kama hizi. Ukiwa kiongozi unatakiwa utambue wakati wote na kila unalolifanya unatafakari linapimwaje na watu wenzako nje ambao wewe unapigana nao, mmejenga wote, wengine walijenga kabla yako, wewe umekuja ukaongezea, watakuja wengine wataongezea. Unachofanya wewe kina athari gani kwa ujumla? Usiangalie mimi binafsi nataka nini, na usiamini siku zote kwamba mimi tu ndo nina solution la tatizo, kwamba na wengine wote ni wajinga isipokuwa mimi. That is wrong. Kwa hiyo kiongozi anapoamua kuamua kukengeuka na kuipuuza katiba ya chama inakuwa ni bahati mbaya sana. Lakini chama kama Chadema, mimi nasema acha tupite tunakopita.
Na hatuna sababu hata moja kuogopa uchaguzi. Mimi kama Mbowe siogopi uchaguzi, sijawahi kuogopa uchaguzi na sitakaa niogope uchaguzi wa ndani ya chama changu. Siogopi uchaguzi mwingine huu ambao una mamlaka ya wengine, huu wa kwetu ambao tuna uwezo wa kucontrol na kuhakikisha kwamba unakuwa wa kweli na haki. Mimi sina wasiwasi nao.
Wanasema huna wasiwasi kwa sababu wewe una nguvu sana ndani ya chama, una influence na watu ambao wanasimamia uchaguzi wa chama.
Si kweli, si kweli. Kwa nini yule na nguvu ndani ya chama? Ni kwa sababu pengine wanajua mchango wangu ndani ya chama chetu. Na niseme tu bila kujificha, ni mtu mwenda wazimu tu anaweza kufikiria kwamba Mbowe hana mchango Chadema. Ni mtu mwenda wazimu anaweza kupuuza contribution yangu kukifikisha chama mpaka kilikofika as an individual. Ni mtu mwenda wazimu tu anaweza kufikiria kudoubt commitment yangu katika ujenzi wa democracy in Tanzania.